Niweze kuwasalimu nyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Salamie, Bwana asifiwe sana.
Asante.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo ametupatia tena, ili kwamba unajua tulianza kuonyesha hapa tukitumia projector, na kuanzia jana kumebadilika ghafla, tukaingia sasa kuanza kuwadhihirishia watu tunaishi kipindi gani katika historia ya dunia, na tukaona katika Biblia ya kwamba Yesu anasemaje? Anasema watu wawe na hekima, na anasema tukomboe wakati. Kwanza hii ubao tunaiweka hapa kwa sababu ya kuwafundisha watu, na mimi nataka hata nizungumze na Waadventista wa Sabato. Tunaishi kipindi ambacho kinaitwa Millerite Experience. Tunarudia the Millerite history, na wale ambao waliitwa waanzilishi wa imani hii walivutia watu wengi kwa sababu walikuwa na misingi ya kweli na walifanya hesabu za Biblia, watu waliamini wengi. Mfano, Yesu anasema katika Biblia, mwalimu, anza na Waefeso 4:15, twende hiyo.
Naam. Kitabu ni kile cha Waefeso.
Na mwalimu, kama mwalimu sitaenda haraka, kwanza acha nitafute chokaa. Chokaa yangu nafikiri iko tu. Ipo, niliibeba mwalimu wangu.
Naam.
Hebu nione ni wangapi wamekuja na karatasi mahali watafanya hesabu ya jioni ya leo.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi walikuwa jana? Waadventista haikubuniwa tu, imejengwa katika misingi ya Biblia. Kwa hivyo imani hii inaitwa prophetic movement. Wale wanaingia katika movement hiyo wanaingia katika prophetic movement ambayo Mungu anaiweka katika Biblia. Waefeso 4:15 Biblia.
4:15 inasema hivi, lakini tushike kweli katika upendo.
Twende katika subiri, tunaambiwa tushike kweli katika upendo. Unasoma Waefeso 4:14, soma 14,
Naam. 15, ili tusiwe tena watoto wachanga.
wewe unasoma 11. Waefeso 5:14, barikiwa.
4 5:14 inasema hivi,
Waefeso 5:14
hivyo husema, amka wewe usinziaye,
husema si kwamba hao wanaambiwa waamke ati wako kwa mablanketi. Hapana, sio huko. Unaona hao wanaambiwa waamke hawa. Si kwamba wako kwa bedroom ati kwa kitanda na ni hawa wanatembea hawa, macho wamekondoa lakini wanasinzia. Ni watu wa duniani. Ndio maana Yesu anasema amka wewe usinziae,
ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza.
alafu maliza.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
Kumbe wale wanasinzia, kumbe ni wale wanalala na wanatembea.
wanatembea,
Sleep walking tupenda. Yaani ukimwangalia macho amekondoa lakini kumbe amelala. Na ndio watu wa dunia leo. Ndio Biblia inasemaje? Inasema basi angalieni sana jinsi mwenenavyo.
mnavyoenenda si kama watu wasio na hekima, si watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima,
Rudia. Bali watu wenye hekima hufanyeje?
mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Kwa nini? Andiko moja ndio niombe. Tunafaa kukomboa wakati. Mungu ameweka nyakati katika Biblia, times ambazo zinafaa kusaidia watu. Kwa hiyo lazima watu wajue Mungu anakimbia na nyakati.
Na nyakati.
Lazima tu, hakuna kitu kinafanyika ambacho Mungu haja kiweka kifanyike kwa wakati. Kila kitu kinafanyika kwa wakati. Nyakati wa pili 16:32, Second Chronicles, alafu tuombe.
Nyakati wa pili
16 verse 32.
inasema hivi,
Andika hiyo. Katika jamii ya Israeli kulikuwa na kabila moja Mungu aliwaweka standby kama watchmen. Sikia vile walifanya.
si hiyo
Uko Nyakati wangapi?
wa pili ni wa kwanza ama Nyakati wa pili 16:32, bahari na ivume na vyote
Twende. 12:32. Second Chronicles chapter 12 verses number 32. Twende.
haifiki.
Aenda nyuma. Haiko sawa? Tuko sawa. Soma hiyo tuombe.
Inasema hivi
Nyakati wa kwanza 12.
32, na wana wa Isakari, watu wenye akili, watu wenye akili, watu wenye akili za kujua nyakati, za kujua nyakati, watu wenye akili za kujua nyakati,
Sikia. Wana wa Isakari. Ate ate ku rudia. Ati watu wenyewe za hapana za kujua BBI inaenda wapi.
za kujua nyakati,
Subiri. Kumbe walikuwa ni watu wenye akili za kujua.
nyakati, kuyajua ya wapasao Israeli wayatende,
Endelea. Kumbe walijua nyakati ya kuwafanya Israeli wajue yale wanafaa kuwa wanatenda.
wanatenda.
Maliza.
Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Nani? Unaona? Kwa hivyo hata Israeli kuna watu walikuwa wanajua time. Na walikuwa wanaambia Israeli, saa hii mnafaa kuwa mnafanya hivi. Saa hii. Maana time ni bad, time ni mbaya, time ni mbaya. Time ni mbaya, time ni mbaya. Maths. Hesabu, tumeingia lesson ya kwanza, tunaomba. Baba wa mbinguni, tunakushukuru jioni njema, umetubariki na neno lako tangia tulipoanza, tunapoingia katika Biblia kuangalia nyakati na pia kutambua kipindi tunachoishi, utuongoze kupitia uweza wa Roho Mtakatifu, mapenzi yako yakitimizwa. Tubariki tuanzapo hadi mwisho, malaika watakatifu wawe pamoja nasi wakizungumza kupitia kinywa changu. Kupitia jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amina.
Amina. Kumbe walijua nyakati, na kama walijua nyakati, inamaanisha walijua Israeli wapasayo kuyafanya, na Mungu anasema hawa ndio.